Mtumiaji wa barabara ya Morogoro kuanzia Kimara hadi Kibaha, bila shaka umewahi kusikia malalamiko juu ya mapipa na kingo za zege zilizowekwa pembeni na hata katikati ya barabara kama vizuizi wakati ujenzi ukiendelea. Mapipa hayo takribani 4280 na kingo za zege 474 yamekuwa yakisababisha adha mbalimbali kwa watumiaji wa barabara hiyo, ikiwemo kubadili uelekeo wa barabara kila baada ya muda na kusababisha usumbufu mara kwa mara. Hata hivyo, kaimu meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam Tanroads Eliamin Tenga anasema mapipa hayo yapo kwa sababu kuna baadhi ya vitu havijakamilika na ni suala la muda tu. Mwandishi wa Mwananchi Digital Aureus Mtoe ametembelea katika eneo la tukio na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, niko katika eneo la Kibamba, njia panda ya shule. Leo tumekuja kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara 8 ambapo tulianzia Kimara jijini Dar es Salaam mpaka Kibaha maili 1. Ujenzi wa barabara hii yenye zaidi ya kilomita 19 ulianza mwaka 2018 na mpaka sasa umeshakamilika kwa zaidi ya 90%. Na leo tulikuja kutembelea huku kuangalia changamoto moja ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu, licha ya barabara kuonekana inapitika na imekamilika katika macho ya watu, lakini bado wamekuwa wakilalamikia uwepo wa mapipa katikati ya barabara ambayo yamekuwa yakihamishwa kusogezwa kila siku sehemu hizi na hizi, ambayo imekuwa ikisababisha kero kwa watumiaji wa barabara hii.
Mimi naitwa Simforian Valence Lyakurwa. Sasa changamoto hii barabara, haya mapipa yamekaa muda mrefu na wadai kwamba barabara haijamalizika. Ndio maana kuna mpaka sasa hawajaweza kutoa haya mapipa. Unaona? Na changamoto nyingine huwa yanasababisha ajali. Anza watu wanaopita usiku. Kwa sababu asubuhi sisi tunafanya kazi barabara ya Morogoro Road. Kwa hiyo tukiamka asubuhi ile unakuta gari nyingi kama hizo tipa za mchanga na nini, kile kipande cha kuanzia pale kwa Yusufu kupanda hapa juu zimegonga kama tofali na nini, zimeanguka. Hiyo ndio changamoto yangu naona kwenye hii barabara.
Mtazamaji, nipo na mmoja wa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wa eneo hili, naye tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana kwanza na maendeleo ya ujenzi, anauonaje? Mambo safi, unaitwa nani?
Poa, habari sister. Mimi naitwa Martin Nindi.
Unaonaje ujenzi wa barabara na utakusaidiaje katika shughuli zako za kila siku?
Katika maendeleo, katika jambo la maendeleo, miundombinu ndio kila kitu. Tokea barabara ijengwe, mimi naona imechangia kwa kiasi kubwa. Kwanza imepunguza jamu, namaanisha foleni. Vile vile hata malori na magari ya mengine ya kawaida, hata sio bodaboda, tuna uwezo wa kupenya na kupita sehemu tunazotaka kwenda kufika.
Okay. Wakati barabara ujenzi wake ukiwa unaonekana kuridhisha, katikati ya barabara hizi na pembeni kumewekwa mapipa, kuna hapa changamoto gani nyewe kama watumiaji wa barabara?
Changamoto zipo, changamoto zipo. Mapipa unajua hii teknolojia wanaoifanya ujenzi wa barabara, mapipa sisi hatuna. Mimi naona kama ngeni kwetu. Kwa hiyo kuna wengine unajua wanakuwa na ile wanaita short blindness. Yaani wanakuwa wanashindwa kuona. Mtu anashindwa kuona kwamba hii ni nyekundu au njano au hapo. Na ndio maana sisi wenyewe tuna takwimu ambao kuna bodaboda wetu kama wawili watatu wamekufa kwa ajili ya mapipa. Mtu anapita anaenda labda sheli pale Luguruni, kwa huku unajua hamna sheli pale Luguruni. Ina maana mtu anapotoka hapa anaenda mpaka kule Luguruni, akirudi anakuta ile barabara ishafungwa. Wameweka mapipa. Kwa wengi huwa wanaanguka.
Kwa majina naitwa Sefu Omari Kasim. Ni kweli kuna changamoto nyingi katika hususan katika haya mapipa barabarani, kwa sababu kuna madereva wengine ni wageni ambao wamepita labda kwa muda mrefu katika hii njia, aidha mwezi au wiki mbili, lakini utakuta mwingine anakuja ametoka labda safari ya mbali, na utakuta labda barabara imehamishwa kutoka upande wa kulia kwenda kushoto, yeye hajui. Tofauti na sisi ambao tunakwenda Mbezi Kibamba, Mbezi Kibamba kila wakati tunapita tunafahamu, lakini sasa utakuta kuna wengine kuna changamoto kama hizo ambazo utakuta mtu labda ametoka safari labda Kongo au wapi, amepita baada ya wiki mbili hapa, lakini sasa anakuja anakuta labda barabara imehamishwa upande wa kulia kwenda kushoto, kuna mapipa, naye yuko speed, utakuta wanayagonga mapipa.
Kwa majina naitwa Tobias Emmanuel Tulula, na kuhusu changamoto za barabara hii mpya na sisi bodaboda, changamoto zipo lakini ni ndogo sana, ambazo kwamba mtu kama unaelewa na labda umesoma sheria za barabarani unazijua, ni rahisi sana kuepuka nazo.
Kwa mfano ukiona barabara ilivyo kuna mapipa, afu pia kuna kamba na kuna vielezo kwamba hapa hii sehemu kuna hatari. Kwa hiyo changamoto zipo, ila ni ndogo ambazo mtu kama unaelewa unaweza kuepuka nazo.
Mtazamaji, wakati bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa watumiaji mbalimbali wa barabara, bado tupo katika eneo hili na hapa tuko na mmoja kati ya watumiaji hao ambaye ni dereva wa bodaboda. Tutaenda kuzungumza naye mawili matatu. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Joseph Kimazi AK mzee wa stiki.
Mzee wa stiki, ndio maana una stiki.
Ndio.
Kwa nini stiki?
Stiki napendelea tu kuwa naye hivi.
Hata hujala nyama.
Yaani muda wote hata kulala na lala nayo na amka nayo, huwezi amini.
Okay, sawa. Ujenzi wa barabara mpaka saizi umewarahisishiaje katika shughuli zenu?
Sawa, unarahisisha kwa kiwango fulani, lakini kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Hii barabara ya lami kuna ngema ambazo kama hizi hapo zimezivolimu zinaua sana. Ndio changamoto. Yaani bora kwa sisi ambao wenyeji wa hapa kuanzia Kimara mpaka Kiluvi hapo, lakini kwa wageni wanaotoka hivi na wanaotoka mjini wanakufa sana, kwa sababu anakuja usiku, yani hususa muda usiku. Usiku anaweza kawa ametangulizana na lori, alafu labda likampigia honi akasema apishe, ile kupisha anapanda ngema anadondoka hapa hapo, linamkanyaga linapita. Changamoto hizi yani.
Na wewe upo katika eneo hili kwa muda gani?
Nina miaka kama 4 hivi.
Tangu zimewekwa haya mapipa na haya mazuio ya zege, ushashuhudia ajali ngapi?
Ajali nishashuhudia kama 4 hivi. Kuna moja ilitokea hapa hapa Kibamba hapa ng'ambo ya kule barabara.
Mbali na uwepo wa mapipa katikati ya barabara na pembezoni mwa barabara, lakini pia kumekuwa na vizuizi vya zege ambavyo pia huwekwa pembezoni na katikati ya barabara ambavyo vimekuwa vikisababisha malalamiko kutoka kwa madereva, ikiwemo watu kupata ajali wakati wa mchana na wakati wa usiku, na wakati mwingine watumiaji wa barabara wanalalamika kwamba vizuizi hivi vya zege pamoja na mapipa hutumiwa na vibaka pamoja na wezi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao.
Mimi naitwa Ramia Salumu, napatikana Kimara Mwisho roundabout, ni mfanyakazi wa breakdown. Mapipa haya yana chanzo cha ajali, walevi ni wengi barabarani, unakuta mtu anatoka mbio, au sio bwana, amespidi kibao, anakuwa hana tahadhari kama kuna mapipa. Wengi wao ni wageni wa barabara hii, ndio chanzo cha ajali.
Kwa wiki mnaweza mkatoa magari mangapi ambayo yamepata ajali?
Kwa wiki inakuwa ni uongo, inaweza ikatokea baada hata lisaa kavuta gari. Ningeashauri atoe barabarani kwa sababu mradi wenyewe tayari naona kama ushakamilika.
Jina naitwa Howard Mlunza. Sisi kama bodaboda tunashauri haya mapipa wayaweke tu vizuri, ili kila mtu anapopita awe na tahadhari yake, kwa sababu anaweka tu holela, mwisho wa siku mtu anatoka spidi kule, anajua kwamba hii hapa ni sehemu ya tuta, kumbe wameshaweka yale mapipa na anaenda kugonga. Wanaweka yale mapipa katikati, afu wanafunga kamba. Mtu akitaka kupita anaenda kugongana na yale mapipa.
Changamoto ipo kutokana, sijui ndo kutokana barabara haijamalizika au vipi, kwa sababu kwenye barabara kuna ngazi. Hasa zile ngazi zile bodaboda au gari, muda mwingine bajaji zikuwa zinaenda barabara mbele kama kutoka sehemu nyingine pana, sehemu nyingine kama zimefinya, zile ngazi zile zinasababisha ajali kwa sababu tairi inapinduka. Lakini unatusaidia foleni sasa hivi hamna barabara kubwa, lakini kwenye kivuko pia kuna shida vile vile, kwa sababu hamna mataa, magari barabara zaidi ya njia tatu, mtu anavuka kwingine kapitiliza, watoto mpaka tuwavushe, labda tusaidie kuweka mataa hapo basi.
Swala zima ni kuhusu usalama wa raia, watembea kwa miguu sana sana. Watembea kwa miguu wana changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa iliyopo ni kuhusu zebra. Zebra haziweki taa.
Umeona? Ukifika sehemu unaweza ukajiuliza wale unakuta mtu anavuka hazingatii zebra kwa sababu ameona zebra haina msimamo kwake. Umeona? Mtu unakuta amepita na gari, hata kama ni zebra anapita na gari, hakuna watu viashiria vyovyote kwenye zebra. Umeona? Inafika usiku napo zebra unakuta haionyeshi kama hapa ile sehemu ya zebra. Mfano kama ukifika maeneo ya Mbezi pale unakuta kila mtu anavuka sehemu zigizaga, yani ina maana kwamba hakuna uzingatiaji wa zebra.
Hivi sasa hivi ni kama vitu vya kuongoza magari, ni vitu vya muda. Baada ya kukamilika, tunategemea kutenganisha kwa kutumia hizi curbstone kama hizo za pembeni. Zitajengwa pia hapa na pale, ndio zitakazokuwa zinagawa, si haya mapipa tena. Tutakuwa na vyombo rasmi vya kugawa, vigawio njia za barabara ni hizo curbstone za pembeni. Kwa hiyo utaona njia ya huku imetengwa, njia ya katikati imejitenga na njia ya kule, zote zitakuwa njia salama. Upanuzi wa barabara yetu hii ni kwamba tumeongeza njia tatu upande ule za kwenda mjini na njia tatu hizi huku tunazoziona upande huu za kutoka nje ya mji. Kwa hiyo ujenzi wetu mwisho wa siku barabara ikikamilika, zile njia za mjini tatu kule zitatumika na magari yanayokwenda mjini, na hizi za upande wa kushoto magari yanatoka nje ya mji. Halafu hii ya katikati ambayo ipo sasa na yenyewe itafanyia ukarabati ili mabasi yawe yanapita hapa katikati. Awali itakuwa kwa mabasi yote, halafu hatua itakayofuata baada ya watu wa mwendokasi kuweka vibanda vyao, sababu wale wana vituo maalum, wakishaweka vituo vyao basi itakuwa exclusive use kwa ajili ya mwendokasi kama ilivyokuwa kule mjini, ila kwa kuanzia mabasi yote yatashare hapa katikati, kwa sababu barabara tukiangalia tumeacha nafasi kwa ajili ya vile vituo vya watu wa mwendokasi ambao wao wanaweka katikati ya barabara. Sasa kuhusu ujenzi, kama nilivyosema, ule upande wa kulia, upande wetu wa kulia, zile njia tatu za kulia za kuingia mjini zimekamilika kuanzia hapa Kimara tunapoanza mradi hadi kilomita 12.5 pale Mloganzila. Kama unavyoona magari yanayopita tayari yameanza kutumia njia ile rasmi upande ule. Kwa maana hiyo sasa magari ambayo yanakwenda nje ya mji yanaendelea kutumia barabara hii ya zamani. Hii huku mkandarasi anaiandaa ili nayo ikamiliki. Jana kama nilivyowaambia, tumeshakagua sehemu hii ya barabara upande huu wa kushoto hadi kilomita 6 pale njia panda ya Goba. Kwa hiyo barabara tayari mkandarasi tumeshaikagua tayari kwa kuruhusu magari yaanze kutumia baada ya muda sio mrefu.